Shirika la Umeme Zanzibar ZECO linajenga leni mpya kutoka Mtoni kwenda vituo vingine ili kuondokana na tatizo la kukatika ovyo kwa umeme kwa baadhi ya maeneo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati mafundi wa ZECO wakiendelea na matengenezo kwa laini ya Dole na Maruhubi, mhandisi ugavi wa shirika hilo Ali Kasim Fumu amesema kumekuwa na jitihada ya kulipatia ufumbuzi tatizo hilo katika kipindi kifupi kijacho.
Kituo chetu cha Mwanyanya kinalishiwa na laini ya kaskazini mpya ambayo imetoka Mtoni kupitia Mwanyanya, Mahonda hadi Matemwe. Hii laini kwa sasa hivi imekuwa tayari overloaded, ishakuwa imezidiwa. Kwa maana sasa ili kuipa hii laini isizidiwe, ni lazima kituo cha Mwanyanya tukitoe tukiweke sehemu yake peke yake. Kwa hivyo laini hii inajengwa kwa ajili ya kukiipa kituo cha Mwanyanya kitoke katika laini ya kaskazini mpya kiitumie laini yake peke yake, ili laini zinazo katika kituo cha Mwanyanya kuelekea Dole, Masingi na Miwani itumie laini hii, iondoke tatizo la katika umeme mara kwa mara.
Naye mkuu wa kitengo cha uhusiano wa shirika hilo Haji Juma Chapa amesema katika kuimarisha huduma hiyo, ZECO inadhamiria kuwa na ujenzi na uzalishaji wa nishati mbadala ili kuondosha tatizo hilo la kuzidiwa kwa laini hizo.
Na ndio maana tunakuta kwamba juhudi za serikali sasa hivi imewekeza kwamba Zanzibar nayo iwe na chanzo chake cha kuweza kuzalisha umeme walau cha kuanzia kwa megawati chache. Kwa sababu tunafahamu ya kwamba changamoto sasa hivi zinazopitia kule Tanzania bara zinatukumba na sisi Zanzibar. Kwa hiyo kutokana na hayo tumeanza na mchakato wa ujenzi na uzalishaji wa nishati ya jua ambapo kuna kampuni zinaendelea na kazi hizo. Kuna kampuni ambayo kuna mradi ule ambao utazalisha megawati 18 unaofadhiliwa na Benki ya Dunia ambao ni mradi wa miaka 6, lakini kuna mradi wa uzalishaji wa megawati 30 zinazotokana na nishati ya nguvu ya jua. Lakini vile vile na kwa upande wa Pemba kuna kampuni ambayo tayari ipo huko kazini kwa ajili ya kuona namna gani wanazalisha nishati hii umeme kwa kutumia nishati mbadala.
Nao baadhi ya wananchi wa maeneo ya Mwanyanya wameelezea kufarajika na upatikanaji wa huduma hiyo kwa kiwango cha uhakika tofauti na hapo awali.
Sana huzimika muda ukifika jioni kwa sababu matumizi yanakuwa ni makubwa sana. Kwa sababu tunakosa huduma ambazo tunazohitaji. Kwa mnafika hatua mpaka taa unakosa mwangaza wa taa kwa umeme unapokuwa mdogo umezidiwa. Ila kwa sasa hivi tunashukuru kwa kuona hizi process kwamba zinaendelea kutatua hilo tatizo.
Mimi ni Usi Musa.